Usipojua kumlilia Mungu katika maisha yako, maisha huwa yanadumaa, unakuwa pale pale, kwa sababu mwanadamu anapopokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, amepewa nembo ya kwamba uombe bila kukoma. Haleluya! Uombe bila kukoma katika maisha yako. Maombi ndiyo silaha kubwa sana ya muumini inayompelekea yeye kama gari linavyoenda kwenye kituo cha mafuta kunywa mafuta, ni maombi. Maombi yanamsababisha mtu asikinai kitu. Maombi yanasababisha mtu aweze kutembea kwenye viwango vya kiungu kwa viwango vya kuongezeka, ni maombi. Maombi yanamtoa mtu kwenye jaribu ambalo linatesa roho yake, ni maombi. Maombi yanampa akili mtu ya kulisoma neno la Mungu, ni maombi. Maombi yanamsababisha mtu imani inayong'oa milima iweze kuinuka katika maisha yake, ni maombi. Hakuna nembo nyingine ambayo utatembea nayo chini ya kitu kinachoitwa kumuomba Mungu. Nisikiza mtumishi wa Mungu kutoka Kongo anasema aliaibika, lakini alipofika nyumbani akaanguka mbele ya mume wake, na hakuishia kulia tu, aliishia kumuomba Bwana, na yale maombi akajibu. Leo anao ushuhuda wa kusema mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe wanawake. Ukikaa kanisani wanawake, mkutano unaisha kesho. Acha niwaachie nembo moja nzuri tu ya kwamba ukiwa umekaa kwenye kiti ukisikia Bwana asifiwe, sema amina. Alafu amina iliyoshiba, kwa sababu hili ni neno la Mungu aliye hai. Nisikie wanawake wanasema amina. Nisikie wanawake wanasema amina. Kwa nini useme amina? Mtu akisimama hapa analitamka neno la Mungu ili ajue unaelewa au unampata vizuri, ni pale unaposema amen. Haleluya. Injili inapotembea hapa, Jackie alipokuwa anapiga injili hapa, nikasema anapopiga injili hii ingekuwa sehemu fulani pangekuwa hapajashikika hapa. Hebu niwaachie hiki kitu, mchungaji akisimama hapa kuhubiri, jamani, tieni amina zenye mafuta. Haleluya! Ili kusudi ujumbe uingie kwenye damu yako ni lazima uitikie. Ukinyamaza juu unaelewa au umeshaenda nyumbani. Mtu anaweza akakaa hapa kanisani ukafikiri yupo, kumbe alishaenda nyumbani. Kumbe anasema muda huu ningeanza kutenga maharage. Vitu hivi vipo, lakini unapokuwa na madhabahu, unapoitika hicho kitu kinakaa vizuri katika jina la Yesu. Sema nimepokea neno hilo katika jina la Yesu. Biblia inasema kwa maana atamkomboa muhitaji aliapo. Katika kumtumikia Mungu kuna nyakati tofauti, sio katika ndoa tu. Kuna mambo yanaumiza moyo, mtu analia machozi, lakini yale machozi analia kwa nani? Hapo ndio inategemeana. Mtu huyo analia, anapolia mbele za Mungu ajibuye kwa moto, majibu yake yanakuwa sahihi katika maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapoita jina la Yesu kwenye tatizo lako la aina yoyote, Mungu anasema yeye atamkomboa muhitaji aliapo. Usikae na tatizo unatembea nalo mtaani au nyumbani au nyumba kwa nyumba au kanisani, mshirika kwa mshirika, tatizo ambalo haujalichukulia hatua. Kama kitu kimekupata hujakichukulia hatua, usikisambaze ovyo, maana hautapata majibu. Namba